Napendeza kwa sababu Watanzania hawajui. Nikwambie, naeleza hayo kwa sababu Watanzania walikuwa hawajui wimbo ulipatikanaje, nani alishiriki kutoka Tanzania, je, nchi yetu ilishiriki? Kwa sababu uwezo hapaonekani maelezo kuhusu wimbo huu yakitolewa. Nadhani na nyinyi mnashangaa, ndio mnashangaa, na nimekuwa nimekiulizwa na watu wengi wakubwa, viongozi, ilikwendaje?
Kabisa. Ndio maana tumetulia.
Watu hawaelewi. Kwa hiyo nafikiri hata kipindi hakitatosha, itabidi tupate na kingine na kingine ili waweze, kwa sababu hii ni miliki ya Watanzania, ni heshima ya Watanzania, ni heshima ya nchi kushiriki kupata mtu wake ambaye alishiriki.
Kabisa kabisa kabisa.
Hivi tunapoona wenzetu wanafanya vizuri huko duniani, tunaona sijui Kenya nini na nini, tunaumia. Kwa hiyo ndio maana tunaeleza haya ili kusudi Watanzania wajisikie umiliki wa wimbo huo Kwamba wanaweza kupitia mimi ambaye nilikwenda.
Kwamba wanaweza.
Mimi nilikwenda kwa niaba.
Haya, tuelekee kwenye mchakato.
Sasa mkarudije kwenye mchakato wimbo wa kwetu ukapenya sasa kwenye simulizi yako mtiririko hapo?
Sasa baada ya pale ilibidi sasa vikao vianze tena viendelee. Sasa hapo waliitishwa na watu wengine ili waje kuangalia na wenyewe wahusike. Sasa kuna watu ambao waliitwa, walikwenda kama wazalendo kutoka kwenye kila nchi ili kila nchi ione kama kwenye wimbo kule masuala ya kinchi yamo kwenye wimbo. Waliitwa Patriots. Nakumbuka kwetu aliteuliwa marehemu Captain Komba, Kenya akapatikana mmoja Nicholas, na namkumbuka Modia, na Uganda aliletwa mtu mmoja kutoka ofisi ya rais alikuwa anaitwa Mlindwa. Wao wakaja sasa. Sisi hatupo, wenyewe wakakaa Arusha tena kuzisikiliza zile nyimbo. Yaani na wenyewe wakafanya kuzisikiliza kama waamuzi. Walivyozisikiliza wakatoa maoni yao. Baada ya kutoa maoni yao ikachukuliwa nyimbo mbili zikarudishwa kwa wananchi. Sasa kwenye taasisi, vyuo na nini ili kuzipigia kura. Kwa hiyo kwangu ulikuwemo na Watanzania, nakumbuka ulikuwa wa marehemu Gandu, ndio Gandu kama mnamfahamu, alikuwa mtunzi, alikuwa mwalimu, alikuwa lecturer chuo kikuu, naye alikuwepo. Ndio wimbo wake ulikuwa kwanza kutoka Tanzania. Kwa hiyo hizo nyimbo mbili zikarudishwa kwenye vyuo na taasisi, wakapiga kura, wakatoa maoni. Bado wimbo wangu ukaonekana huko juu. Nyimbo zikarudishwa tena kwenye jumuiya. Baada ya pale ndipo tena sisi tukaitwa tena, kwa sababu baada ya kuchukua ule ushindi, sisi tuliingizwa moja kwa moja kwenye ile timu ya wataalamu wa Afrika Mashariki. Ilikuwa inaitwa The Regional Technical Team on the Development of EAC Anthem. Na sisi tukaingia kwa sababu ya utaalamu wetu na nyimbo zetu. Kwa hiyo tukarudi tena kwanza mchakato. Sasa baadaye kilichofuata hapo ilibidi sasa nyimbo zote tatu wa Tanzania, wa Uganda na Kenya tuzitengeneze. Hapo tukutana Nairobi, tukazitengeneza zote ziwe safi zote pamoja, ili tuje tuziwasilishe kwa marais wenyewe waweze kusikiliza. Mwaka hapo alikuwa ni mwaka 2006. Mwaka 2007 tulikutana Kampala kwa ajili ya hizo nyimbo kuweza kuwasilishwa. Na huo ndio mwaka ambao Wanyarwanda na Warundi waliingia kwenye jumuiya mwaka 2007. Kwa hiyo tuliitwa tena sasa kwenda kukaa na huko, tulikaa na marais watatu. Sasa pale tunaenda kukaa na marais watano.
Watano.
Uniambie sasa hiyo protocol. Kukutana na marais watano sio swala la hivi kama tunavyoongea. Pale kunakuwa na ulinzi na nini na mambo mengi. Na tulikuwa very smart, mnaangaliwa vizuri sana. Kwa hiyo tukaenda kwenye ukumbi mmoja ambapo tulikaa umepambwa vizuri kwa yetu tena ikawasilisha hizo nyimbo zote tatu. Sasa ikaimba nyimbo zote tatu mfululizo. Ilipoimba nyimbo zote tatu mfululizo, hapo mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Museveni na marais wote wamekaa pale, na wa Burundi na Rwanda ndio wameingia, Kagame na Nkurunziza na waheshimiwa wameingia na wakwetu wapo. Basi maoni yaliyotoka ni kwamba nyimbo zote ni nzuri. Hawakuchagua wimbo mmoja, wakasema nyimbo zote ni nzuri, zoezi liendelee.
Ni nzuri.
Tukasema okay, acha tuendelee. Kwa hiyo tukaendelea. Baadaye mwaka 2008 kulikuja hoja tena kwenye mkutano huko huko Kampala. Sasa tunapataje wimbo? Bado tuna shida. Sasa hapo vikaanza tena viashiria vya kila nchi kupenda wimbo wake ufanye nini?
Upite.
Upite, si nyimbo zote ni nzuri. Kwa hiyo uchaguliwe mmoja. Kwa hiyo sasa Warundi na Wanyarwanda walipoingia kwenye jumuiya na wenyewe wakaambiwa wataingia kwenye mchakato moja kwa moja. Pale walipotukuta tunaendelea na wenyewe wataendelea pale pale. Wao na wenyewe wakaingia kwenye kutoa maoni. Kwa hiyo tukaendelea na hizo nyimbo. Sasa baadaye ikaonekana Baraza la mawaziri wakakaa wakasema, wakatuuliza hivi hizi nyimbo haziwezi kaunganishwa zikatoa wimbo mmoja ili kila nchi ijisikie.
Hiyo ni moto, hiyo vurugu.
Tena ilikuwa kimzamzao, ananiuliza mimi na mtu wa Kenya tumekaa hapo tunaongea. Sasa tukasema inawezekana. Wakaenda na wazo hilo wakasema sasa nendeni muunganishe hizo nyimbo zitoe wimbo mmoja ili tusije tukawa na kwamba nchi fulani imependelewa. Kwa hiyo tukaenda tukaziunganisha kipande cha Tanzania, Uganda, Kenya kikatoa wimbo mmoja. Zikaenda kuwasilishwa kwa marais tena. Waliposikiliza wakasema bado hatujapata kitu tunachokitaka. Tukarudiwa tena. Tena wakawa wamefikiria labda na hao watu mwabadilishe nini? Upande wa Tanzania mimi nashukuru Mungu sana. Kwa sababu alisema sisi tukimbadilisha huyu tukaleta mpya ndio tutavurugika kabisa. Kwa hiyo wakasema tunaendelea na mtu wetu huyu, ameshazoea, ameshakubuu kwenye hii shughuli.
Tutapoteza mwelekeo.
Acha aendelee kwa sababu ameshasikia maoni. Kwa hiyo kuanzia pale wakasema sasa fanya maarifa mapya kupata wimbo. Ndio mwaka 2010 Septemba tulikaa Kigali sasa. Hapo tulikuwa tunaenda kupita kwenye nchi zetu zote kwa sababu si ni swala la jumuiya.
Kwa hizo nchi mpya zilizoingia na zenyewe zilipewa fursa na zenyewe kutunga tena.
Hazikutunga tena.
Sawa.
Kwa sababu
Wanakuwa wapiga kura sasa.
Sawa.
Sasa unajua kwenye kupiga kura si kuna kampeni.
Hapo sasa kura zitapatikana.
Kura zilipatikana, lakini kura tuliziangalia tukaziona kwamba zilikuwa na namna ambayo haikuwa nzuri. Kwa sababu wewe mngetulia mtu akaambia tupigia wimbo wetu, si mtu anapiga. Lakini hatujaenda sasa kwenye malengo sahihi ya kijumuiya. Kwa hiyo baada ya kuonekana hata huo wimbo tuliounganisha waheshimiwa marais kwa heshima zao na busara zao hawakuridhika nao, kwa hiyo tulitakiwa sasa kukaa upya tunafanyaje. Kwa hiyo mimi nipo na mtu wa Kenya. Uganda sasa walishawabadili wote, hatunao tena tulioanza nao wale watunzi, kwa sababu walishambadili wa kwanza wakaleta wa pili na yeye hakuwepo. Kwa hiyo tukawa na Wanyarwanda na Waganda na Warundi na Wakenya na Waganda ambao tulikuwa na sisi wa Tanzania ambao waliteuliwa sasa kuingia pale. Sasa tulipokaa Kigali tukasema kwanza tujiulize hizi nyimbo za mataifa mengine zilipatikanaje? Tuingie kwenye vitabu sasa tusome. Kila nchi ina wimbo wake. Ukaanza kujiuliza hizi nyimbo zina mazingira gani? Kwa hiyo tukasoma haraka haraka tukagundua kwamba kumbe hizi nyimbo zilikuwa zinatolewa tenda. Yaani wanatangaza nchi inahitaji wimbo. Kwa hiyo anaweza kutokea mtu yeyote popote akatunga wimbo mzuri ukatokea. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunazuia baadhi ya vitu ambavyo kama watu wangeweza kulalamika nyimbo ni za namna hii zinafanana hivi na nini, zile nyingine zina, tukasikiliza na nyimbo za sehemu mbalimbali za kaskazini za mataifa ili tuweze kujiridhisha. Sasa hapo ndo tuliamua ili kumaliza hili jambo, tukakaa sasa kutunga wimbo mpya sisi sote pamoja kwenye jopo. Tukaumiza vichwa tukaanza kutunga sasa. Tukatunga wimbo mmoja, lakini akili zikatuongoza kwamba tutunge nyimbo mbili ili hao waheshimiwa waje wapate kuchagua, tusipeleke mmoja, zoezi litaendelea kukwama. Kwa hiyo tukatengeneza nyimbo mbili tukaziweka vizuri kitaalamu, sote tulikuwa pamoja nchi tano. Basi ndio zikaenda kwa wakubwa, kwa waheshimiwa. Ilikuwa tarehe 3 ndio ilifanyika summit ya Arusha mwezi wa 10, amini wa 12, tarehe 3 Disemba. Wakachagua wimbo mmoja kati ya hizo mbili ambao ndio huu, na wakauzindua ukawa ndio wimbo.
Kwa huu ni ule ule wa awali uliotunga au ulikuja kutunga tena baadaye mwingine?
Kutunga upya.
Yaani hapo tumetunga upya sasa.
Ukatunga upya.
Hizo huko kote mchakato si umekwenda una
Lakini huo mchakato wote nenda rudi ukawa ndio umekuboresha sasa kuingiza mpaka utamaduni na maisha ya Tanzania, Afrika Mashariki.
kila kitu. Na unajua sisi kwa sababu tulikuwa ndio wataalamu wa Kiswahili, tulikuwa vizuri kwa sababu hata mkurugenzi wetu alikuwa ni Profesa Mwansoko, ndiye alikuwa mkurugenzi wa utamaduni. Kwa hiyo walikuwa wanategemea sana. Kwa mfano Waganda walikuwa hawajui Kiswahili. Kwa hiyo walikuwa wanategemea sana. Sasa maneno haya wakubwa pamoja na hayo mabadiliko, lakini wakubwa walishaelekeza kwamba maneno ni mazuri. Tangu kule mwanzo akasema maneno yako sawa, ila nyie mwende mbadili masuala ya melodi inavyokwenda na mapigo na kadhalika.
Nasikitika sana kwamba muda umekwisha kabisa, ila itabidi tu uje, lakini kabla uje, niambie tu kwa sentensi moja majibu moja, hati miliki ya huu wimbo iko kwa nani?
Hati miliki ya wimbo huu ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.